Wapenzi wa lugha, asubuhi ya leo naomba ni wasabahi. Hamjambo. Tumai mu buheri wa afya, kwamba Mungu amewarehemu, Mungu amewapa, amewajazia, Jalali amewajalia mambo yaliyo mema. Kwa hivyo asubuhi ya wakati huu ama asubuhi ya leo ningependa tusome ama tujue mbinu ambazo unaweza ziweka na mikakati ambayo unaweza iweka ili kuhakikisha kwamba maswali ya katika vifungu vya ufahamu hayakutatizi, hayawi donda sugu kila uchao. Kwa hivyo jiunge nami ninapokupelekea katika hatua hizi chache za kuyajibu maswali katika kifungu cha ufahamu na pia kukielewa na kukipenda kifungu cha kwanza na cha pili katika swali katika karatasi la KCPE Kiswahili. Kwa hivyo karibuni sana. Kwa kwanza ningependa ili tuzione na tuzielewe hatua za kujibu maswali ya ufahamu. Hatua za kujibu maswali ya ufahamu. Kwa hivyo matini haya yameandaliwa nami mwalimu wenu. Kwa hivyo hatua za kujibu maswali ya Kiswahili ni zipi? Kwa hivyo moja kwa moja tutaangalia hatua za kujibu ufahamu au maswali ya ufahamu. Matini haya yameandaliwa nami mwalimu wenu Mukutsi Kelvin. Karibuni. Katika hii sehemu, kumbuka ufahamu ni maswali ambayo yanaanzia nambari ya 31 hadi 50. Maswali haya yanahitaji wewe kama mwanafunzi uelewe kifungu cha kwanza na cha pili ili uweze kuyajibu haya maswali. Hili swali ya haya maswali kuanzia nambari ya kwanza 31 hadi 50 ni maswali rahisi mno. Jambo tu ni ufanyie mtazamo wako kazi, mtazamo uwe chanya. Kwa hivyo sehemu hii huwa na vifungu viwili vya ufahamu. Nazo sehemu hizi ni zipi? Nazo ni moja, kuna ufahamu wa kwanza ambao huwa ni ufahamu wa maelezo. Maelezo kuhusu masuala tofauti, masuala kama ukimwi, masuala kama ndoa za mapema, masuala kama teknolojia, masuala kama ya maradhi, maradhi sugu kama haya ya korona, masuala kama ya mazingira, masuala kama ya afya, elimu, masuala kama ya bidii, masuala ya jinsi ya kufanya ya kufanikiwa katika masomo ama jinsi ya kufanya ili ufanikiwe katika masomo. Pia kuwa na ufahamu wa masimulizi. Hapa ni kisa kimesimuliwa. Kisa kimesimuliwa labda kuhusu yale maswala ambayo nimeongea tu, kisa ambacho labda kinazungukia swala la ndoa za mapema, mwanafunzi au msichana yeyote ambaye analazimishiwa kuolewa mapema, maswala ya mimba za mapema, maswala ya maradhi yale yale tu, lakini kisa kimesimuliwa. Kwa hivyo kuna vifungu viwili vya ufahamu ambavyo kuna ufahamu wa maelezo na ule ufahamu wa masimulizi. Katika ukurasa unaofuata, wapenzi wa lugha, tutaangalia hizi hatua za kujibu ufahamu ni zipi. Hatua ya kwanza, mwanafunzi au mpenzi wa Kiswahili, usome ufahamu kwanza, usome kwa mara ya pili. Wanafunzi wengi huwa wanakosea hapa, wanasoma ufahamu kwa mara ya kwanza tu, kisha moja kwa moja kwa pupa. Kumbuka wasemavyo wahenga kwamba mwenye pupa hadiriki kula tamu. Kwa hivyo usiwe kwamba na pupa unasoma mara ya kwanza kisha baadaye unaanza kuyajibu yale maswali. Usome ufahamu kwanza, usome kwa mara ya pili. Pitia maswali kwa makini huku ukijitika kwenye ufahamu. Tafadhali, maswali yale yanayozungukia ufahamu. Kwa hivyo pitia maswali kwa makini huku ukijitika kwenye ufahamu. Wanafunzi, mkiangalia vizuri hapa sana, bado sijakuuliza kwamba ujibu. Pitia maswali kwa makini huku ukijitika kwenye ufahamu. Maswali yanayoegemea aya moja yajibiwe kwa kuielewa haya husika barabara. Nitarudia, maswali yanayoegemea aya moja yajibiwe kwa kuielewa aya husika barabara. Kwa mfano, swali litauliza kulingana na aya ya kwanza, Kulingana na aya ya kwanza, ipi si sahihi? Kulingana na aya ya 5, ni kweli kusema. Kwa hivyo ikiwa umeulizwa swali ambalo linalingana na aya hiyo hiyo, tafadhali rudi kwenye aya hiyo hiyo, ielewe hiyo aya barabara. Hatua ya 4, maneno mapya yajibiwe kwa mujibu wa kifungu. Nitarudia, maneno mapya yajibiwe kwa mujibu wa kifungu. Maneno mapya yajibiwe kwa mujibu wa kifungu. Tafadhali, neno ambalo ni jipya, usije ukawa na pupa kwamba labda unajua maana ya hilo neno. Labda hilo neno katika aya ama katika kifungu lina maana tofauti. Kwa hivyo inastahili kwamba uelewe maana ya neno jipya kwa mujibu wa kifungu. Maneno au vifungu vilivyokolezwa ving'amuliwe, sentensi moja mbele au nyuma. Kung'amua ni kuelewa. Labda uelewe maneno au vifungu vilivyokolezwa. Maneno yaliyokolezwa mara nyingi mwanafunzi utapata kwamba yako kwenye rangi tofauti. Yale maneno yaliyokolezwa yako kwenye rangi tofauti na yale maneno mengine katika kifungu. Kwa hivyo hayo ndio maneno yanaita vifungu au maneno yaliyokolezwa. Kifungu kinaweza kuwa ni sentensi nzima. Kifungu kinaweza kuwa ni maneno mawili. Kwa hivyo yang'amuliwe baada ya wewe kusoma sentensi moja mbele na sentensi nyingine nyuma. Hata zaidi, soma kifungu chote, elewa aya, samani, elewa aya nzima ambayo ina lile neno ambalo limekolezwa. Baadhi ya tamathali za usemi zijibiwe kwa mujibu wa ufahamu. Tafadhali, ukipata pale tamathali ya usemi, tamathali ya usemi ni sawa na fani ya lugha. Ukipata pale methali, tafadhali rudi kwenye kifungu, soma methali, elewa kulingana na ufahamu. Elewa tashbihi kulingana na ufahamu. Haya, hapa ndipo panakuwa na tatizo kubwa. Maneno kama vile si, ipi si sahihi, kumaanisha kuna sentensi pale tatu katika jibu ni sahihi. Kwa hivyo ipi si sahihi? Wazo kuu, anwani mwafaka, haimaanishi, haina maana sawa, dhamira na mengineyo yatiliwa maanani. Lazima utilie maanani maneno kama haya katika swali. Hilo swali ni swali zito kabisa. Kwa hivyo lazima ujitike pale. Kwa hivyo hayo ndiyo maelezo ya kimsingi katika hatua za kujibu. Kwa hivyo kwa maswali zaidi, kwa maelezo zaidi, angalia pale chini, comment kwenye YouTube channel yangu, uliza maswali utajibiwa. Weka ile comment ambayo ni ya kuhimiza. Subscribe na ushare. Mimi mwalimu wako, mwalimu mpenzi wa Kiswahili, Bwana Mukuzi Kelvin. Asante.